Naam, tuelekee katika shoroba za mahakama ambapo Rais William Ruto hana mamlaka ya kubuni na kuteua kamati ya kushughulikia masuala ya fidia ya waathiriwa wa ghasia. Mahakama Kuu badala yake ikiamua kuwa jukumu hilo ni la Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu. Uamuzi wa mahakama sasa ukiagiza tume ya KNCHR iliyo na jukumu hilo kukagua upya shughuli hiyo iliyokuwa imekwamishwa na kesi mahakamani. Shughuli za kamati hiyo imekuwa na misukosuko ya kisheria tangu kubuniwa kwake, na uamuzi wa leo umefuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na wakili Levi Munyiri. Rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo alijiondoa kwenye kamati hiyo mwezi Oktoba.
A declaration that the president is not constitutionally empowered to constitute a panel of experts to advise on the design of a framework for compensation of victims of human rights abuses, a matter which falls in the competence of the Kenya National Commission on Human Rights. It appears to be a case of good intentions, bad execution, and it is not necessary to quash the proclamation if it is.